You are watching to BW Media. Stay informed.
Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu mzima wa afya, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Karibu tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia, na ikiwa tunaendelea na robo ya nne, nina furaha sana kwamba tumeanza somo la kwanza katika juma hili, na robo hii ya nne tutakuwa na lesoni inayosema mada zilizomo katika Injili ya YOHANA. Ni mada gani zilizomo? Karibu jumuike pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani hapa studio, nitakuwa na mwinjilisti Mbasha, lakini pia nitakuwa na Pastor Ndulu. Wachambuzi wangu karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Na tunapoenda sasa kuanza kipindi chetu hiki, nikaribishe Pastor tufungulie kwa ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu muumbaji wa vitu vyote, tunakushukuru tena siku hii umetupatia nafasi ya kuja kujifunza ukuu wako. Tunaomba Roho wako uliyemtuma duniani azungumze nasi, azungumze na mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki. Wote tuelekezwe katika wokovu kupitia mwanao Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninaomba, amina.
Amina, nashukuru sana. Na mpenzi mtazamaji, ombi hilo ndilo linatupeleka moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo. Na tunapoanza somo la kwanza kabisa juma hili katika robo hii ya nne, tuna somo zuri kabisa linalosema ishara zinazoelekeza njia. Ni ishara gani? Nimkaribishe mwinjilisti Mbasha aweze kutupa kwa ufupi ni utangulizi huu wa juma hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Awali ya yote nipende kusema machache juu ya kitabu cha YOHANA, Injili ya YOHANA ambayo ndiyo tutakayoshughulika nayo katika robo hii ya nne. Kama vile Injili hii ilivyotajwa kwa jina la YOHANA, iliandikwa na YOHANA ambaye alikuwa ndiye mwanafunzi wa Yesu. Na Injili hii iliandikwa katika mazingira ya kule Efeso baada ya mtu wa Mungu YOHANA kukaa kisiwani Patmo kwa muda mrefu na kisha baadaye kurudi Efeso, ndipo akafanikiwa kuandika Injili hii ya YOHANA. Muktadha wa kitabu cha YOHANA ni kusisitiza ama kukazia maarifa, watu waelewe uungu wa Yesu. Kwa kinachozungumziwa hapa ni habari nzima ya uungu wa Yesu Kristo. Kwa nini kitabu cha YOHANA kiliandikwa? Kitabu cha YOHANA ama Injili ya YOHANA iliandikwa ili watu wapate kujua ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ndiye mwana wa Mungu, na kwa kumwamini wapate uzima wa milele. Ninasema hayo nikinukuu katika Injili ya YOHANA sura ya 20 mstari wa 31, labda nikianzia 30 hadi 31, Biblia inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Amina. Asante sana. Basi tupeleke moja kwa moja kwenye utangulizi wa somo la juma hili.
Amin. Katika somo la juma hili, kama vile mwenyekiti wangu alivyokwisha kusema, somo la juma hili, somo la kwanza linasema ishara zinazoelekeza njia. Tunaongozwa na fungu la kukariri ambalo nimekwisha kulisoma katika YOHANA 20 mstari wa 30 na 31.
Lakini basi kwa kifupi tu niseme ya kwamba ishara hizi zinazoelekeza njia ni yale matendo makuu ya kimiujiza aliyoyatenda Bwana Yesu katika huduma yake, ambayo yanatuonyesha njia na kutuongoza kumjua na kumwamini na kisha tupate uzima wa milele. Asante.
Asante sana kwa utangulizi huo. Pastor, tunaona sasa hapa somo linavyoanza tu tunakutana na habari ya harusi pale Kana. Kulitokea nini katika harusi hii?
Katika habari ya harusi ya Kana, lilikuwa ni tukio la ndoa ambayo ilikuwa inafungwa, na Yesu kwa mara ya kwanza alikuwa amealikwa yeye na wanafunzi wake wakaenda. Kwa hiyo alipokwenda, kilichofanyika ni kwamba alitenda muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai mpya, na muujiza huo aliufanya ndio ulikuwa wa kwanza kabisa katika huduma yake wakati anaanza kufanya majukumu yake, na lengo ilikuwa ni kwamba watu wamwamini kwamba yeye ni Masihi, na kama Musa alivyofanya muujiza wa kubadilisha maji kuwa damu katika ule mto kama ishara ya ukombozi kwa wana wa Israeli, yeye pia alibadilisha divai. Na kimsingi Yesu alikuwa akifungua njia ya wao wenyewe waweze kumfikiria yeye kwamba ni Masihi aliyekuja kuwabadilisha watu na kuwaokoa na kuwatoa katika hali ya upotevu. Kwa hiyo kwa ufupi sana ni kwamba muujiza huu uliamsha shauku kwa watu wengi waliokuwepo wakati ule na kujua kwamba yeye ni Masihi aliyetumwa toka mbinguni.
Asante sana Mwinjilisti, unapoongezea hapo utaenda kujibu na swali hili. Je, kuna sababu gani za kumfuata Yesu?
Asante sana mwenyekiti kwa swali hilo. Nianzie pale tu ambapo Pastor Ndulu ameishia kwa kile alichokizungumza juu ya muujiza wa Yesu katika harusi ya Kana ya Galilaya alivyobadilisha maji kuwa divai. Baada ya Yesu kutenda muujiza ule katika harusi ile ya Kana, wengi walimwamini. Kwa hiyo akawa amefungua njia ya watu kumwamini na kumkubali. Kwa hiyo tunaweza tukasema sababu ya watu kumfuata Yesu na kumkubali na kumwamini na kuamua kuyatoa maisha yao kwa Yesu ni kwa kuona yale matendo makuu aliyoyatenda na anayowatendea hata sasa katika maisha yao. Maana Yesu aliyetenda zamani ndiye anayetenda hata sasa. Alitenda, anatenda. Kwa kuona wema wake, fadhili zake, upendo wake, miujiza yake kwetu, baraka zake kwetu, tunakuwa na sababu nyingi za kumfuata Yesu.
Amina. Nashukuru sana kwa maelezo hayo. Pastor, umeshatuelezea hapo muujiza wa kwanza aliyoutenda na ishara ya kwanza aliyoonyesha kwenye harusi pale, lakini tunaona kuna ishara ya pili Galilaya. Ni ishara gani ambayo aliifanya pale Galilaya?
Ishara aliyoifanya Galilaya baada ya tukio hilo la harusini, alikwenda Galilaya, mahali ambapo aliweza kufanya uponyaji wa mtoto wa diwani ambaye alikuwa anatamani sana atamke maneno, na alivyotamka yule mtoto aliyekuwa anaumwa kule nyumbani alipona. Na baada ya siku ya pili yake yule diwani aliporejea nyumbani alisimuliwa kwamba alipona muda fulani, na yeye akathibitisha kwamba ni muda ule ule aliotamka kwamba kwa imani huyo mtoto atakuwa amepona. Sasa hii pia bado inaonyesha kwamba ni ishara ya pili aliyoifanya baada ya ishara ya kwanza ili watu waweze kumwamini. Na kweli walioshuhudia tukio hili walimwamini. Kwa hiyo Ishara hii ilikuwa na nguvu sana. Kuna wakati ambapo Yesu alikuwa akiponya mtu uso kwa uso au kwa kumgusa, lakini wakati huu maandiko yanasema ya kwamba alizungumza na mambo hayo na tukio hilo la uponyaji likatokea kufika.
Bila yeye
Asante sana, na kwa muujiza huo inaonyesha kwamba inathibitisha yeye ndiye muumbaji. Anaumba tena. Mwinjilisti, labda cha kuongezea katika sehemu hiyo, ishara ya pili Galilaya.
Ya ukweli ni kwamba Yesu anao uwezo wa kutenda hata, yani hatishiwi na umbali. Yesu hatishiwi na umbali na wala umbali haumzuii kufanya muujiza. Alichoamua kukifanya anakifanya hata kama huyo anayemtendea hayuko hapo. Anatamka neno, ukiwa mbali unapokea muujiza. Sawa.
Asante sana kwa mchango, na nikiangalia hapa kwenye lesoni ameelezea baada ya kuwa na yule diwani pale akamwambia enenda, mwanao yu hai. Hata na yeye akawa anashangaa hii inawezekanaje, hajamgusa, hajafanya chochote, lakini akapona. Sasa tunapoendelea mwinjilisti, hapo tunaona kuna muujiza kwenye kisima cha Bethesda. Hii ni gumu kidogo. Ni muujiza gani hapo ambao aliutenda Yesu? Tunaona tu ni ishara nyingi zinaendelea, kuona hapa pia tunaona kuna muujiza aliufanya.
Asante sana mwenyekiti. Katika kisima hiki ama birika la Bethesda, ni pale mahali ambapo tunaweza tukasema lile birika lilikuwa ni birika la uponyaji, maana malaika wa Bwana, Biblia inasema malaika wa Bwana alikuwa anashuka na kuyatibua maji katika birika lile, na anayekuwa wa kwanza kuingia wakati maji yanapochemka anapona mara moja udhaifu wake na shida aliyonayo. Sasa hapa tunamkuta mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Alikuwa mlemavu, hawezi kutembea. Ninafikiri ndugu zake walikuwa wanambeba kumpeleka pale na kumrudisha, maana ni mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo lazima kulikuwa na watu wanaombeba kumweka pale asubuhi mpaka jioni, alafu baadaye wanamrudisha. Alikuwa hawezi kwa muda wa miaka 38, na hata maji yanapotibuliwa alikuwa hawezi kuingia ili apate kupona. Wengine waliokuwa na nafuu walikuwa wanaingia wanapona, lakini huyu alikuwa hawezi kuingia ndani ya maji. Yesu akafika katika birika lile. Yesu alipofika katika birika lile, anamkuta yuko pale amelala katika kitanda chake. Yesu akamuuliza, ehe, vipi? Kwa nini uko hapa? Anasema, Bwana wewe, kilichonifanya niwe hapa ni uponyaji, nataka kupona, lakini maji yanapotibuliwa wenzangu wanawahi kuingia, maana mimi siwezi kutembea. Wenzangu wanawahi kuingia, maji yakichemka wanapona mara moja, lakini mimi siwezi kuingia. Yesu akatamka neno moja. Biblia haituambii mahali Yesu alipoomba akamwekea mkono kichwani. Alimwambia tu, jitwike godoro lako uende. Na Biblia inatoa taarifa, inasema mara vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, viungo vyake vilivyokuwa vimelemaa vikatiwa nguvu, akatembea, akabeba kitanda chake akaondoka. Hii inatufundisha kwamba ninaweza nikawa katika eneo fulani ambalo sioni msaada, naona giza mbele yangu, naona ukuta mbele yangu, naona mlima mbele yangu, lakini yuko Yesu wa kunisaidia.
Amen.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa, muujiza kwenye kisima hiki. Pasta, tumeona namna huyu mgonjwa alivyokuwa na shida sana, lakini Yesu alivyomuuliza unataka nini, akasema nataka kupona, maana kila nikijaribu maji yakitibuka siwezi. Hivi unafikiri kwa wakati huu tuliopo sasa hivi watu wanaweza kujua kweli wanachokitaka endapo wakiwa wanataka kutendewa muujiza? Watu wanaweza kujua ni nini wanachokitaka?
Swala la mtu kutaka au kusema kila anachokitaka mara nyingi huwa linaambatana na, hasa katika mambo ya kiroho, inaambatana na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ikiwa mtu ameguswa na Roho atatamka hitaji la kweli, lakini kama Roho hajamgusa ndio unakuta mtu anaomba hela tu. Yaani hata kama hana miguu, hana nini, haoni, yeye anasema tu naomba hela. Ndio maana unakuta humu barabarani watu wengi walemavu ombaomba wanadai hela tu, hawadai mahitaji yao ya kupona.
Pona.
Si huyu alidai nini? Uponyaji. Lakini wengi sasa hivi yaani Mungu wao amekuwa ni fedha.
Na maana wengi hawaelewi wanataka nini.
Kwa hiyo hitaji kubwa la binadamu kimsingi ni kuponywa kimwili na kiroho. Unapokutana na Yesu, hayo huo ndio uponyaji wa kweli. Fedha zitakuja tu, kwa sababu fedha zinatafutwa kwa kufanya kazi na kwa njia zilizo halali, fedha zitapatikana. Lakini hitaji letu kubwa la kwanza kwetu na kwa kila mtu ni kuponywa kiroho na kimwili, na hapo tutakuwa salama zaidi.
Asante sana kwa mchango huo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kufikia hatua hiyo, tunapata mapumziko mafupi. Tutarejea kwa ajili ya kuendelea na mjadala wetu. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, na sasa tunaendelea na mwongozo wetu ikiwa tuliishia katika pointi nzuri kabisa iliyokuwa inaelezea miujiza kwenye kisima cha Bethesda, na tumeona hapo ni mambo gani ambayo Yesu aliyafanya. Na sasa tunapoendelea sasa hapa, mwinjilisti, tumeshaona miujiza kadha wa kadha ambayo Yesu ameifanya na ishara, lakini tunakutana na mioyo migumu. Hapa mwandishi anataka tupate somo gani kuhusiana na sehemu hii, mioyo migumu?
Asante sana mwenyekiti kwa swali hilo ambalo mwandishi wa mwongozo wa kujifunza Biblia pamoja na Biblia yenyewe kwa ujumla imeliweka wazi kabisa ya kwamba baada ya uponyaji wa yule kiwete, yule aliyekuwa hawezi, yule mlemavu, alienda kuwaambia viongozi wa kidini, viongozi wake wa kidini juu ya uponyaji wake, akieleza ya kwamba aliyemponya ni Yesu. Lakini muujiza huu Yesu aliutenda siku ya Sabato, na hapo ndipo mioyo migumu ilipoanza kuonekana kwa wale viongozi wa kidini. Kwanza kwa kutomwamini Yesu ya kwamba yeye ndiye Masihi, mwana wa Mungu, mponyaji na mkombozi. Hawakumwamini hivyo. Lakini pia jambo la pili, kwa kutenda muujiza huu siku ya Sabato likawafanya waweze kuwa na mioyo migumu kabisa ya kutokuamini. Lakini ukweli ni huu ya kwamba Yesu alisema ya kwamba ni vema kutenda jema siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya kupokea miujiza, baraka, neema, uponyaji kwa wote wanaoitambua na kuitunza. Wakija katika ibada, ni siku ya kufunguliwa na kuwekwa huru.
Asante sana. Nashukuru sana mwinjilisti kwa mchango huo mzuri kabisa. Pastor, una mchango katika sehemu hii?
Chango katika sehemu hiyo ni kwamba tusiwatazame sana hawa watu ambao walionyesha mioyo yao kuwa migumu kana kwamba ni wao tu. Hata leo wapo watu ambao wana ugumu wa mioyo. Sababu kubwa ambayo inasababisha watu wanakuwa na mioyo migumu ni kutoruhusu kujisalimisha mioyo yao kwa Mungu. Kwa hiyo haya yote yaliwasaidia kukataa ile kweli kwa sababu ya kuonea mashaka. Kwa tunaposhindwa kujisalimisha kwa Mungu kikamilifu, lazima mioyo itakuwa migumu.
Tunakuwa na mashaka.
Lakini kama tukikubali kila ambacho Mungu anasema 1 2 3 bila kuuliza uliza na bila kuhoji hoji, lakini ni kumruhusu yeye aendelee kuzungumza na sisi, kwa kweli mioyo yetu anasema atatuumbia moyo mpya. Ukisoma kwenye Ezekieli 36 mstari ule wa 26 na anasema atatuumbia moyo mpya wa nyama, ataondoa moyo wa jiwe katika mioyo yetu, hatutakuwa na mioyo migumu.
Asante sana. Tukidumu kuendelea sasa na mjadala wetu huu, tunakutana na madai ya Yesu. Pastor, ni madai gani haya ambayo tunaona yanamhusu Yesu?
Katika kipengele hiki ni kwamba Bwana Yesu anatetea matendo yake kwa hatua tatu. Kwanza anaelekeza uhusiano wake wa karibu na Baba, lakini pia anaonyesha kwamba Baba yake wanatenda kazi kwa upatanifu kabisa hadi kufikia kiwango cha Bwana Yesu kuwa na uwezo wa kuhukumu na kufufua wafu. Kwa hiyo ni mambo ya msingi kabisa ya lakini mbili, Bwana Yesu anatamka kuwa ana mashahidi wanne mfululizo. Wa kwanza ni Yohana Mbatizaji katika Yohana 5:31 na 30 mpaka 35, lakini pia miujiza yake mwenyewe anafanya. Lakini tatu, Baba yake anatenda baada ya Baba yake kumweleza nini cha kufanya au anachomuona Baba akitenda. La nne ni maandiko matakatifu. Yote haya ni mashahidi au ndio madai ya Yesu au msimamo wa Yesu au mzizi wa Yesu katika kila alichokuwa kikifanya katika swala la mafundisho na katika swala la kutenda miujiza. Kwa hiyo madai ya Yesu yamejengwa katika hayo mambo, na kimsingi ndio msingi mkubwa kwetu leo tunaopaswa kuelewa na kuufuata, kwa sababu tukikataa madai hayo ambayo Yesu aliwaonyesha wanafunzi wake na watu wengine, tutakuwa tumerudi kule kule kwa wale walioonyesha mioyo migumu. Hata hivyo, katika kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 37, hebu soma hapo mtumishi kidogo.
Mathayo,
Yohana 12 mstari wa 37.
Yohana ngapi? Yohana 12 mstari wa 37, Biblia inasema hivi: walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini.
Inasemaje? Ndio. Hawakumwamini. Kwa hiyo tuliona mwanzoni kabisa kwamba ishara au miujiza aliyoifanya Yesu ni kwa ajili ya watu kufanyaje? Kumwamini. Lakini japokuwa pia alifanya ishara nyingi mno, watu hawakufanya nini?
Hawakuamini.
Wapo waliomwamini. Na maeneo mengine ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 6, aliwahi kwenda, lakini hakufanya miujiza kabisa kwa sababu pia hawakuamini. Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba watu hawapendi miujiza ya kweli, wanapenda miujiza feki. Leo hii kuna miujiza mingi sana feki, na watu wanakimbilia kule na wanaamini uongo badala ya kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo madai ya Yesu ni hayo kwamba msingi wetu wa kumwamini Yesu umejengwa kwa Baba yake, kwake yeye mwenyewe kupitia miujiza, kupitia kwa Yohana aliyekuwa mtangulizi na kwa maandiko. Madai hayo yanapaswa kupokelewa kila mmoja.
Asante sana Pastor kwa mchango huo, madai ya Yesu. Mwinjilisti, hivyo unafikiri ni kwa nini Yesu aliudhiwa kwa sababu ya tendo lake la siku ya Sabato?
Ya, tunachokiona hapa ni udhaifu ama kutokuelewa kwa wale viongozi wa kidini. Walikuwa wameshika sheria kupita kiasi au kupita kawaida. Walikuwa washupavu wa kisheria, kana kwamba siku ya Sabato huwezi kutenda jema lolote.
Na hivyo kwa ushikaji wao wa sheria huo ukawafanya wamshitaki Yesu kuwa mkosaji kwa kutenda muujiza siku ya Sabato. Na hivyo Yesu akaonekana kuwa mhalifu ama mkosaji anayestahili hata kuhukumiwa kwa sababu ya kile alichokifanya siku ya Sabato. Hata leo humu duniani tunaweza tukakutana na watu wa namna hiyo ambao wanaweza wakawa na ushupavu wa kisheria, ushikaji wa kisheria, wakati huo huo ndani ya ushikaji wa sheria neema ya Mungu ikakosekana. Tunatiwa moyo kupitia kisa hiki ya kwamba pamoja na kuishika sheria, lakini neema ya Mungu inayookoa ipatikane katika ushikaji wetu wa sheria, watu waione neema. Maana katika utunzaji wa Sabato wale viongozi wa kidini wangelipaswa wamuone Yesu, yeye ambaye ni Bwana wa Sabato, wangelipaswa wamuone ndani ya Sabato. Kwa wanapoendelea kuishika sheria, waishike kwa kuwezeshwa na neema ya Yesu aliye Bwana wa Sabato.
Asante sana kwa mchango huo. Na tunapoelekea mwisho sasa wa lesoni yetu hii, somo la kwanza kabisa robo hii ya 4, Pastor, una neno gani la kuwatia moyo watu kulingana na somo la juma hili?
Niseme tu kwamba somo letu linasema ishara zinazoelekeza njia. Yesu ndiye njia na nini na kweli na uzima.
Kweli.
Kwa hiyo kupitia miujiza aliyoifanya tunapaswa kumwamini kwamba alitenda kama Mungu 100%. Lakini pia kupitia miujiza au ishara alizozifanya Yesu tunapaswa pia kujua hata leo Mungu au Yesu hajaacha kutenda muujiza hata sekunde. Hapa tulipo tumeketi, tumeanza somo vizuri, tunaelekea mwisho, huo ni muujiza.
Kabisa.
Uwezo wa kuongea, kutembea, kusikia, kuimba, kufanya chochote, uko kwenye majukumu yako unatenda, huo ni muujiza. Wapo watu ambao hawawezi kufanya hicho, maisha yao yamekoma au uwezo wao wa kutenda umekoma. Kwa hiyo tusikimbilie sana ile miujiza inayofanywa na mawakala wa shetani wa uongo, tukasahau miujiza ambayo Mungu anatutendea kila sekunde. Lakini jambo la pili ni kwamba katika kipengele hiki cha hili somo tunapaswa pia kuelewa ya kwamba Mungu anasema kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 48 kwamba msipoona miujiza hamtaamini kabisa. Yesu aliwahi kuwauliza. Maana kuna wakati Yesu aliwahi kulisha watu zaidi ya 3,000, wakala mkate mpaka wakasaza, watu wakawa wanamiminika kwenda kwake kwa sababu ya huo muujiza.
Ndio.
Yesu akauliza swali, kwani nyinyi msipoona muujiza kabisa, nisipowatendea muujiza hamwezi kuamini? Yaani kwamba isifike sasa mahali kwamba mchungaji au mhubiri fulani mpaka atende muujiza ndio tuamini.
Ndio tujue kwamba Yesu yuko hapa.
Neno pekee ndiyo madai pekee ya Yesu kwamba tunapaswa kuliamini. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndio kweli.
Lakini jambo lingine ambalo naliona hapa la kukazia ni kwamba miujiza pekee haitoshi kututhibitishia kwamba inatoka kwa Mungu. Au mtumishi yeyote akitenda muujiza haituthibitishi kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa, maana tunaona hata shetani ana uwezo wa kushusha moto.
Ana uwezo wa kushusha. Sasa ndio maana sasa maandiko yanasema zipimeni hizo nini roho kama zinatokana na nani? Na Mungu. Maana manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo ulimwengu wa sasa hivi una mafuriko ya miujiza feki. Lazima tuwe makini. Kwa hiyo muujiza, maana ya muujiza tuliona kwenye mada hizi kwamba ni tendo linalofanyika nje na uwezo wa mwanadamu. Sasa kama ni nje ya uwezo wa mwanadamu, inaweza likawa limetoka kwa Mungu au kwa Ibilisi. Ili tuweze kujua, tuipime ile roho inatoka kwa Mungu, na kama tutathibitisha kwamba ni Mungu amemtumia yule mtu kutenda hicho, kutokuamini muujiza uliotendwa na Mungu ni dhambi kubwa sana.
Maandiko yanasema ni kumkufuru Roho,
Unakataa kazi ya Roho Mtakatifu.
na hiyo ni dhambi ya milele ambayo haisameheki. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme kwamba kwa kuwa Yesu ni njia, barabara yetu ya maisha na ya imani imesonga kuelekea katika uzima wa milele chini ya wingu kubwa la miujiza na ishara mpaka Yesu atakaporudi.
Asante sana mwinjilisti. Tunapoenda mwisho sasa wa kipindi hiki na somo hili la kwanza kabisa, tumeona na tumeangalia hapa kuhusiana na masuala mazima ya ishara, na tunaona sasa kwa ulimwengu wetu huu wa leo watu wanapenda sana ishara na miujiza. Yaani mtu akiona kanisa linatoa ishara, watu wanapona, hivi watu wanamiminika pale bila kupima zile roho zinatoka wapi. Sasa una neno gani la kuwaambia watazamaji na wanaokusikiliza muda huu kwamba wanaweza kupimaje hizi roho ili kujua kwamba ni Mungu ndiye aliyetenda au ni shetani?
Asante sana mwenyekiti, nitajibu swali hilo kwa kunukuu maeneo mawili. Kwanza nitaanza na Biblia katika waraka wa kwanza wa YOHANA sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa YOHANA sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Nawatia moyo watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki ya kwamba kama Pastor Ndulu alivyokwisha kutangulia kusema, nami naungana naye ya kwamba sio kila muujiza unaotoka kwa Mungu, ila tupime miujiza katika maandiko. Miujiza inayotendwa tuipime katika ukweli wa neno la Mungu. Je, imetendeka kulingana na neno la Mungu kwa haki? Na anayeitenda je, ni mtumishi wa Mungu kweli ama ni mtumishi wa shetani? Kwa hiyo tunawatia moyo watu kwamba wasing'ang'anie miujiza, lakini wang'ang'anie ukweli wa neno la Mungu na Yesu anayeokoa.
Amen.
Lakini eneo la pili ambalo napenda kukazia ni katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 111. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 111. Nukuu hii imeandikwa katika siku ya Ijumaa, ibara ya tatu kutoka juu, ibara ya tatu kutoka juu, nami ninasoma kama ilivyoandikwa. Yesu alikanusha shitaka la kukufuru, akasema, mamlaka yangu kwa kufanya kazi ambayo mnanishitaki kwayo ni kwamba Mungu ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu ambaye niko mmoja pamoja naye katika asili, katika nia na makusudi. Sasa hili nalo naweza nikalisema hivi ya kwamba namna ya kuweza kuwasaidia watu wasikimbilie miujiza, wanapaswa kumtafuta Yesu aliye chimbuko na asili kamili ya miujiza, ambaye yeye kutenda miujiza kwake ni matokeo ya yeye kuwa mmoja na Baba. Yaani si tu kwamba Yesu na Baba ni kitu kimoja, hapana, lakini Yesu na Baba ni mmoja.
Ni mmoja.
They are one. Wao ni mmoja. Yesu na Baba wao ni mmoja. Kwa hiyo akawajibu viongozi wa kidini kwa habari ya kile alichokitenda, ya kwamba mimi kwa nini nimefanya hivi? Mnanishitaki kwamba nimetenda muujiza siku ya Sabato, nimevunja Sabato. Lakini mnapaswa kuelewa ya kwamba nimefanya hivi kwa sababu moja, mimi ni mwana wa Mungu. Mbili, ni mmoja pamoja na huyo Baba katika asili, katika nia na katika nini? Katika makusudi. Ninawatia moyo watazamaji na wasikilizaji ya kwamba hebu tumkimbilie Yesu ambaye ndiye mtenda miujiza, tuache kuwakimbilia wanadamu. Lakini ninapomaliza kabisa sasa, nataka nimalize na fungu la Zaburi 72, Zaburi ya 72 mstari wa wa 8, Zaburi ya 72. Naomba kama mtazamaji na msikilizaji una Biblia hapo, unaweza tukafungua wote hapo. Zaburi ya 72 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli atendaye miujiza yeye peke yake. Hakuna kanisa la miujiza, hakuna mtumishi wa miujiza, hakuna mwanadamu awaye yote ambaye yeye ni mtaalamu wa miujiza. Biblia inakataa, inasema mtenda miujiza ni Mungu peke yake.
Amen.
Lakini Zaburi ya 80 na Zaburi ya 86, Zaburi ya 86 mstari wa 10, Zaburi ya 86 mstari wa 10, Biblia ni kana kwamba inarudia maneno yale yale, inasema kwa kuwa ndiwe uliye mkuu.
Amen.
Zaburi 86 mstari wa 10, kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Asante.
Amen.
Asante sana mwinjilisti kwa mchango huo. Nipende kuwashukuru wachambuzi wangu. Na mpaka tumefikia mwisho wa somo hili la kwanza kabisa robo hii ya 4. Naamini mpenzi mtazamaji na msikilizaji ataendelea kutufuatilia na kujua kwa undani zaidi mada zilizopo katika lesoni hii. Niwashukuru tena, na tunapoenda kufunga kipindi chetu hiki nikukaribishe mwinjilisti tufungie kwa ombi.
Basi ninawaalika marafiki wanaotutazama na kutusikiliza kwa heshima mbele za Mungu tufumbe macho yetu tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kusema nasi kupitia neno lako, kupitia mwongozo huu wa kujifunza Biblia robo ya 4 somo la kwanza. Tumekuona Yesu namna ulivyofanya mambo mengi yaliyo mazuri ya kuwavuta watu waje kwako. Na sisi tunatambua ya kwamba umetutendea mengi yaliyo mazuri katika maisha yetu yaliyopita na hata katika siku ya leo. Yesu umetutendea makuu. Hebu tuondolee mioyo migumu, lakini tupatie mioyo ya kukuamini na kukutumainia, na kupitia yale yote uliyotutendea tukavutwe kukujua zaidi na kukuamini zaidi, na kwa kukuamini wewe kama neno lako linavyosema tukapate uzima wa milele tukiandaliwa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Asante kwa kuwa utambariki mtazamaji na msikilizaji. Asante kwa kuwa utawabariki watumishi wako waliohusika katika kipindi hiki. Neema yako na baraka zako vikatembee na kila mmoja wetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mpaka kufikia hatua hiyo sina la ziada. Nipende kukaribisha katika mfululizo wa masomo yanayofuata. Usikose kutufuatilia, lakini pia tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la BW Media. Ikiwa una maoni, ushauri kuhusu kipindi hiki, usisite kututumia maoni yako kwa namba zinazopita chini ya skrini yako. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia vipindi hivi na vipindi vingine pia vinavyoruka kupitia BW Media.
BWTV, BWTV.